Kwa sababu tuko na nguvu za Mungu. Hata wakati wanaenda kule kuwakanga kwa ajili ya maisha yako, hautaogopa kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kupitia njia ya imani. Wakati Yesu anakuja, damu yake inamwagika msalabani, ni kwa ajili ya maisha yako. Wakati umekuwa mgonjwa, nakumbuka damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya maisha yako. Ile damu ya Yesu inainuka, yanakutia nguvu, kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya maisha yako, ili ukawekwe huru, ili ukawekwe huru, watoto wako wakawekwe huru, mume na mke wako wakawekwe huru. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya maisha yako. Yesu anakufa kwa ajili ya maisha yako. Yesu anateseka kwa ajili ya maisha yako. Na Yesu anasema, tazama nabisha hodi, atakayefungua moyo wake nitaingia na kukaa na kula na yeye pamoja na kunywa na yeye. Maana madhabahu ya Mungu iko ndani yako, madhabahu ya Mungu iko ndani yako, vile wale madhabahu ya shetani iko ndani yao. Hivyo hivyo ndivyo wewe madhabahu ya Mungu yako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaamka asubuhi, unaimba wimbo tu za sifa, unajua Mungu yuko na mimi, popote niendako Mungu yuko na mimi, nikikaa Mungu yuko na mimi, hata nikipigwa na jaribu Mungu yuko na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa nikiomba, niambia Mungu, naomba unifunulie kile ambacho nitakuja kusema siku ya leo. Enyewe Mungu wangu, ukiomba chochote anakuonesha, si ndio? Acha nitamaliza tu. Kufanya watu wa moyo wote waanze kukimbia mbio kutoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Acha tutamalizia baadaye tukimalizana, si ndio? Kufika mahali hapa si ni kwa nguvu za Mungu. Kuona siku ya leo si ni kwa nguvu za Mungu. Kufika hapa hivi si kuna wengine walitamani kufika hiki wiki hata hiki Sunday tu hapa wakuje kanisani, lakini hawakuweza. Hebu tazama, wewe umepata uhai. Hebu tazama, wewe uko na nguvu, umefika mahali hapa. Kwani sio nguvu za Mungu? Kwani unaishi kwa neema ya nani? Yanatakikana ujiulize, matendo ambayo unayafanya ni matendo ya aina gani? Yanatakikana ujiulize, kwa sababu wakati unateleza kidogo, hapo ndipo shetani anapata nafasi ya kukushika na nguvu za Mungu zinatoka.